Jana nilikuwa najaribu kuonesha namna gani tumeweza kupata mafanikio makubwa sana, lakini vile vile nilikuwa naeleza namna gani gharama za matibabu zilivyokuwa kubwa sana, na namna gani nilieleza kipato cha chini kutokuwa rafiki, namna gani watu wanaangamia, na niligusia namna gani tumeleta tija ya kutosha kwenye njia pekee na nzuri zaidi kuleta afya madhubuti au furaha kwenye moyo pasipokuwa na furaha. Leo nitazungumzia visa viwili na kuonesha umuhimu wa tafiti ambayo mimi nimeifanya na kuitangaza kupitia mitandao ya kijamii na kadhalika, watu waweze kuona. Na watatokea watu aina tatu. Kuna watu wataunga mkono kazi tulioifanya, kuna watu hawataunga mkono kazi tuliofanya, na kuna watu watabaki yani huku wapo wala huku hawapo, yani wao wako 50 kwa 50 kwa lugha nyingine hiyo. Leo nilikuwa naongea na binti mmoja kutoka jirani ya taifa letu akionyesha namna gani ameishi takriban zaidi ya miaka 10 na mumewe, lakini siku aliyokwenda kukagua afya yake na mumewe, alivyogundulika na mistari miwili, mumewe akamplizi vizuri, lakini ndani ya siku 3 mumewe akakimbia. Hadi leo mtu yule hana mume na anapambana mwenyewe kupambana na afya yake, kwa sababu wamepima wawili, ye na mumewe, na kipindi chote hicho walikuwa wanafanya yanayostahiki kufanywa baina ya mke na mume. Lakini alipogundulika mume ni mzima, yeye ni mgonjwa, mume akakimbia na akaona hawezi kuishi na mtu wa namna hii. Ni namna gani watu wanaishi kwenye mazingira magumu kutokana na mistari miwili. Inawafanya watu wakose matumaini ya kuishi na wenza wao, inawafanya watu wasiheshimike, inawafanya watu waonekane wao ni wahuni na wametafuta matatizo na kuyaleta ndani ya familia, na hatimaye kukosa mahusiano mazuri ndani ya familia. Hii ni mistari miwili. Na ninakuonesha ni namna gani tumeleta mapinduzi na furaha. Ukienda kwenye YouTube yetu ukiandika tu kuishi bila V.V.U inawezekana, utaona namna gani mstari mmoja unavyopoteza uasilia na hatimaye mtu anakuwa na mstari mmoja baada ya mistari miwili. Watu wameimba muda mrefu sana, takriban miaka 40 sasa, kuwa ukiwa positive hauwezi kuwa negative. Najaribu kuonesha kwa mfano leo tu ukitizama kipimo ambacho kinachopanda leo, Unigold inasema mtu huyu ni mzima, lakini vipimo vingine vinaonesha mistari miwili. Na watu wanaamini ukiwa positive hauwezi kuwa negative. Vipi huyu anaonesha mstari mmoja badala ya mistari miwili? Inawezekana. Kinachotakiwa ni kujifunza kila kukicha na kuchukua hatua. Lakini ukiendelea kuishi kwa kutegemea ndoto za wengine, mitazamo ya watu wengine, na wewe ukajiita ni mtaalamu kwa kutegemea mifumo uliofundishwa na wengine kuliko mifumo yako, kuliko taaluma yako, na ukaacha taaluma yako ukakumbatia taaluma ya mtu mwingine, utaendelea kuwa mtumwa wa kiakili, na huku ukijisifu wewe ni profesa, ukijisifu wewe una shahada kadhaa. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika bara la Afrika. Na TR Msigwa akizungumza hazungumzii Tanzania, kwa sababu muda mchache kutoka sasa nilikuwa nazungumza na watu kutoka DRC, Congo. Congo sio Tanzania. Nazungumza na watu kutoka Rwanda, Rwanda si Tanzania, na kadhalika. Sasa uadui unaojengwa na baadhi ya watu ambao ni vibaraka wa wenzetu makaburu Na wanatumia kila hila ni namna gani Msigwa atakwama au atakosea ili waweze kutekeleza dhima yao au dhamira yao. Nataka kuambia jambo moja tu. Mimi naamini Mungu yupo na naamini hawa ambao ni maskini, wenye kipato kidogo, wenye mazingira sio rafiki, hawana msaada kutokana na hali ya kukutwa na mistari miwili, wao wana Mungu. Leo dada mmoja, historia yake inasikitisha sana. Historia yake inasikitisha sana. Ameachwa na mwenza wake kutokana na tatizo hilo. Baada ya kujigundua, alimgundua mwenzake kuwa ni positive na akaachwa, akaolewa mke mwingine, yeye akaachwa kwa dharau kubwa na kunyanyaswa, na kwao ni mbali ya mji ya jiji la Dar es Salaam, akawa hana jinsi. Nikabeba msalaba ule au nikabeba uzito ule. Leo anapima 99% mstari ule ndani ya dakika 20 haupo. Alianguka chini akalia kwa kumshukuru Mungu kuona namna gani ametoka, na alikuwa ameshaimbishwa kuwa haiwezekani, haiwezekani, na akaamini hivyo, akakata tamaa hiyo. Ananambia ana miaka 2 hana mahusiano yoyote na mtu mwingine kwa sababu ana hofu kumwambukiza mtu, lakini bado mdogo na hana njia nyingine, anategemea apate mwenza wake ili aweze kusaidiana naye kwenye maisha yake. Leo alikuwa anaambiwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, na positive ni lugha tu, ni kizungu. Ukiwa na mistari miwili huwezi kuwa na mstari mmoja. Lakini sasa watu wanaona duniani namna gani mstari mmoja unapotea, unabaki mstari mmoja. Amepata furaha kubwa kwa uchungu, analia kwa furaha kuwa inawezekana. Anaanza kupata mawazo ya kuwa na familia, anaanza kuwa na mawazo ya kuanza kuwa na maisha mapya ya kuwa wawili kuliko yale maisha ya kuwa mtu mmoja katika safari ya maisha yake. Dhana ya kusema haiwezekani tunatakiwa tuikimbie, na haina faida yoyote katika safari ya maisha. Ni lazima tujifunze namna gani ya kuliinua taifa letu, namna gani ya kulitangaza taifa letu, lakini namna gani ya kujiziwia kwenda kukimbilia kuomba misaada nje ya taifa letu na kuonesha kuwa wasomi wa bara la Afrika kazi yao wao ni kuendelea kufata miongozo inayotoka nje ya bara la Afrika kwa sababu ya faida yao wenyewe katika maisha yao. Ninafahamu nilisema sana jana, nigusie tena leo katika mazungumzo yangu ya leo. Tafiti yangu ilionyesha namna gani inamsaidia mtu mwenye kipato kidogo cha chini ili aweze kufurahia maisha yake. Nikatoa mfano viral load kupima kwa sasa katika hospitali ambazo nimekwenda kuuliza au nimetuma watu wakaulize, na bahati nzuri hata mtu mmoja leo kaenda kupima akanipa taarifa hizo, ni 202,900. Akichukua ini, figo na CD4, vitu vinne, akipima vitu vinne tu itamgharimu 429,600. Akipima vitu vinne. Tujalie mtu huyu anapata mshahara wa milioni 1. Hatujatoa hela ya nauli ya kwenda kazini, hatujatoa hela ya chakula, hatujatoa hela ya kuugua, au hatujatoa hela ya kufua na kadhalika. Anawezaje kupima mara tatu kwa muda wa miezi 3 au mwaka mmoja kutokana na kipato anachoweza kupata? Hawa sasa wenye mtandao huu, wenye mashine ya CD4, wenye mashine labda kuangalia kiwango cha virusi ambao wanaita viral load machine na vipimo vingine, ni lazima ununue. Lazima ununue vipimo ninavyorusha mimi. Kwa mfano kipimo ninachopima Unigold sikukinunua mimi, alikinunua kijana mmoja maskini ya Mungu katoka Singida, kaja nikamwambia nenda Kariakoo kwenye maduka makubwa yale ya vifaa tiba, akaenda kununua Unigold, kanunua 55,000. Na hela yenyewe hiyo kanambia kapiga debe kwao waweze kumchangia ili kupata kipimo hicho. Na kipimo hicho ndio kilichomfanya agundulike kuwa yeye ni positive.
Lakini bwana mkubwa mmoja kwa kulewa madaraka na mamlaka yake jinsi yalivyo, anasema huwezi kupata jawabu la kuondoa virusi kwa kutumia vipimo hivi vidogo ambavyo vimezagaa. Anashindwa kufahamu kuwa hospitali zake zote au sehemu zote katika bara la Afrika wanatumia vipimo hivyo, na 99% watu wamegundulika na vipimo hivyo, wamehukumiwa kutumia dawa na vipimo hivyo. Sasa wamebadilisha lugha wanasema dawa hizo zinazotokana na miti na virutubisho ni dawa ambazo zinaharibu ini, zinaharibu figo. Wamesahau kuwa dawa nyingi za namna hiyo zimepitishwa na mamlaka husika katika taifa husika kuwa ni salama na hazina hata sumu katika dawa hizo na kirutubisho hicho. Huku ni kutapatapa na kushindwa kuwa na uwezo mzuri wa fahamu na kuweza kutatua changamoto inayowakabili watu. Wanatafuta vizingishio ambavyo havina maana. Nilisema na niseme tena leo, kuishi bila mistari miwili inawezekana na imewezekana, na njia hiyo haiziwiliki tena, kwa sababu kila kona wanaofuatilia YouTube wanaona na wao binafsi wanafuatilia kutafuta ufumbuzi. Wazanzibari wana msemo wao, mzigo akiubeba mwingine ni mzigo wa sufi. Uchungu na dhiki ya mistari miwili anaijua yule mwenye mistari miwili, ndio anajua dhiki na uchungu huo. Asiyekuwa na mistari miwili hawezi kujua dhiki na uchungu huo, kwa sababu tatizo lile yeye hana. Ataendelea kuimba kama kasuku, dawa haijagundulika, endeleeni kutumia dawa fulani, kwa sababu ameshindwa. Kama katika hizi nchi za Afrika kuna wanasayansi, kuna madaktari, kuna watu kila aina wenye fani tofauti, lakini hakuna suluhisho la tatizo hilo. Sasa anajitokeza mtu anaonesha jitihada zake, namna gani ametafakari na kutoa jawabu. Badala ya kushirikiana naye na kumpongeza, njia pekee inatakiwa sasa, tupe taaluma yako, tubaki nayo sisi, we ubaki kuwa mtazamaji. Kwa mtu mwenye matumizi sahihi ya akili hawezi kubaliana na jambo hilo. Na kurudisha katika nukta muhimu ya mazungumzo yangu ya leo. Ukitizama ndani ya miezi, tuchukulie labda miezi sita, tuchukulie miezi sita, lakini hatufiki huko, tuchukulie miezi sita, ni mfano wa miezi sita. Kwanza kabla sijasema, lazima nikiri, inawezekana ukachelewa, lakini inawezekana ukawahi zaidi, kama tunavyoona leo tu nimepandisha kipimo cha mtu ambaye ametumia siku 8, tunampima mstari mmoja haupo, na alikuwa na mistari mitatu, kwa maana maambukizi aina tatu kwa mujibu wa kipimo. Leo tumeona mstari mmoja. Kwa hiyo inawezekana, na ukitembelea YouTube hiyo na mitandao ya kijamii unaona kabisa inawezekana. Sasa kuna swali dogo ambalo kabla sijazungumza nataka kuzungumza. Mtu anaweza akaangaliwa kiwango cha virusi akaambiwa labda una 40,000 virusi au una 30,000 au una 20,000. Akija kupima kwenye kipimo cha kawaida ambacho kinaashiria kuwa damu yake imeathirika, inasema negative. Maana yake damu hiyo haina ishara yoyote ya maambukizi au haina mzigo wote ndani ya damu. Nakumbuka kabla ya kuangalia viral load lazima uangalie damu ya muhusika ina mistari miwili. Ikiwa na mistari miwili, tafsiri yake imekopi au imeambukizwa tatizo fulani. Ndio tunakwenda kuangalia kiwango cha CD4, tunakwenda kuangalia kiwango cha virusi. Sasa cha ajabu, mtu wa namna hii ambaye ni negative, tunaangaliaje viral load? Ni kwa sababu ya propaganda ya kuwafanya watu waendelee kuwa watumwa wao mpaka pale watakapoamua wao. Sasa narudi kwenye ile nukta yangu. Hata kama tutachukua miezi 6, Kwa kutumia dawa kumtoa mtu kwenye mstari uliokoza na tukampeleka nasari ndani ya miezi 6, bado sijaona dawa ya kimagharibi yenye nguvu ya dawa inayotengenezwa katika bara la Afrika, kutokana na majibu tunayoyapata kwa wale wanaotumia kirutubisho na 4A9. Kwa hiyo bado tunaamini tumeweza. Jitihada kubwa tunaotakiwa kuzichukua ni kuendelea kusahihisha kwa kueleza tu, kwa kuonesha tunachofanya saikolojia za watu ambao wanaamini wao hawawezi, wanaoweza ni watoto wa watu wengine. Lakini ukichunguza kuna faida kubwa sana. Leo mtu akijigundua na mstari mmoja hawezi kwenda kuangalia CD4 account, hawezi kwenda kuangalia viral load na kadhalika, na yale yote yalitakiwa kuangalia hawezi kwenda. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake mwenye mashine ya viral load, mwenye mashine ya CD4 atakosa wateja hawa kwa sababu wameshapata njia nyingine ya kupita kuliko njia ambayo wao walikuwa wanapita. Nini kitatokea? Utatupiwa jina baya ili upigwe vita, ili wawache watu waendelee na taratibu zao na mipango yao pasipo kujali namna gani watu hawa wanaathirika na wanachanganyikiwa kisaikolojia kutokana na changamoto wanazokutana nazo katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo ninaamini tumeleta ufumbuzi wa hali ya juu kuweza kupoteza mstari ule unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive na ukabaki mmoja unamtambulisha kuwa mtu ni negative, na hatuwezi kurudi nyuma tena. Hatuwezi kurudi nyuma tena, kwa sababu tunajua kuna baadhi ya watu wanatushambulia kwa malengo yao. Hatuwezi kuturudisha tulipotoka. Tunaendelea kuthibitisha tunachofanya na kuonesha ushuhuda wa kile tunachofanya ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Hili ndio jambo zuri zaidi ambalo tunakwenda nalo kwa kasi kubwa. Asilimia ya watu, kwa mfano watu 30 kwa muda wa wiki moja, mbili mpaka tatu, unapata watu 26, 27 wote wamesoma negative. Ujanja huo au taaluma hiyo ni takriban miaka 40 sasa, hakuna profesa aliyothibitisha wala daktari au mtu mwingine amethibitisha. Tunaendelea kuonesha nguvu ya 4A9. Lakini lazima utambue tunalenga kuwasaidia watu wenye kipato cha chini, hasa maskini. Mtu alikuwa anahudumiwa kila kitu na mumewe na yeye hana kazi, ana shahada akakaa nayo kwenye ukuta kama ushahidi aliwahi kupita chuo, lakini hana ajira yoyote. Anapogundulika na mistari miwili, mumewe anamkimbia, anabaki peke yake, hana njia ya kufanya. Maana yake nini? Amepunguza jitihada za utafutaji, anakuwa anatafuta pesa ya maisha yake, lakini hatafuti pesa ya ziada, kwa maana ya vitu vingine ambavyo vinaweza vikaboresha maisha yake na watoto wake na ndugu zake na kadhalika. Kwa hiyo tafiti ya T.R. Msigwa inaonesha namna gani tumepata mafanikio makubwa kwenye kupoteza ule mstari, kuufanya usionekane upo, yani kama upo unaonekana haupo, na kama bado upo unaonekana kwa mbali sana. Kama utavyoendelea kufuatilia kwenye vipimo vyetu, maana yake tumeupoteza kwa asilimia zaidi ya 90, na mwisho wa siku utapotea kabisa, na hatimaye mtu hatotambulika, damu ile haitotambulika kama imekopi au imeambukizwa virus wanaoleta ukimwi kupitia vipimo ambavyo tunavijua au vinaonekana katika safari ya maisha yetu. Kwa maana hiyo, na hakika kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa. Tunaendelea kutengeneza hoja, lakini tunaendelea kuzungumza kila tunapopata fursa, lengo la kuwaelimisha watu ambao wanaamini swala hilo halipo, lakini wanaamini, yani wana vitu vingi ndani ya kichwa chao, lakini jawabu ni kuwadhihirishia kile tulichokifanya ili kuona njia nzuri ni ipi. Kwa leo nimependa kuyazungumza hayo, na kesho ni siku tunamwomba Mungu atujalie tuwepo, lakini nukta kubwa ni nukta tatu. Nukta ya kwanza, namna gani tumefanikiwa kupoteza ule mstari wa positive. Hii nukta ya kwanza.
Nukta ya pili, namna gani tunawasaidia watu wenye kipato cha chini, na nimeonyesha mfano wa vipimo vinne tu, gharama yake ni 400,000 na kadhaa. Lakini vile vile tunaonyesha namna gani watu wanaotupiga vita ni vibaraka wa watu wengine, lakini hawana uthibitisho, kwa sababu tafiti huvunjwa kwa tafiti na hoja huvunjwa kwa hoja. Kwa hiyo ni vyema sana mtu kabla hajaweza kuweka alama ya kuuliza akajiridhisha, akafanya tafiti ya kutosha ili aweze kujua ukweli wa jambo lile ukoje, na kama ni kweli inabidi aseme ukweli, na kama sio kweli inabidi aseme si kweli. Lakini njia pekee, huwezi kufanya tafiti ya mtu bila kumshirikisha mtu mwenyewe. Unapofanya peke yako pasipo muhusika wa tafiti ile, tafsiri yako unatafuta sehemu ambapo labda atakuwa amekosea ili uoneshe udhaifu, lakini huna dhamira sahihi. Dhamira sahihi, mnakaa wote mezani, mnachukua hatua stahiki, kisha mnaanza kufuatilia kile ambacho mnachotaka kwa mujibu wa makubaliano ya muasisi na wewe ambaye unataka kufanya tafiti hiyo. Milango iko wazi kwa TR Msigwa, unaweza kuja tukazungumza, tukikubaliana mambo yanaendelea. Lakini tambua TR Msigwa amemaliza tafiti yake. Kazi kubwa iliyokuwa ndani ya maisha yake kwa sasa ni kuelimisha jamii kupitia kuthibitisha anachokifanya, lakini vile vile kupitia mazungumzo ambayo anayozungumza kutokana na taarifa anazopata kila siku kutokana na vyanzo vya taarifa hizo, ili kuisaidia jamii iweze kuelewa na kuchukua hatua stahiki. Kwa mfano, nimezungumza leo, kaenda kupima akaambiwa viral load wako kiasi kadhaa. Akaenda kupima, je ni positive? Akaambiwa negative. Kama ana matumizi sahihi ya akili, ataendelea kuwadharau waliomdanganya, kwa sababu unapomdanganya mtu tafsiri yake umemdharau, kama unaamini ana akili tamamu. Mtu mwenye akili madhubuti ukamdanganya, tafsiri yake umemdharau. Sasa kama unamdharau mtu ambaye yeye anakuheshimu, unamfanya yeye sasa akigundua hilo atakudharau moja kwa moja, kwa sababu atagundua we ni muongo na dhamira yako ilikuwa sio nzuri. Unapomwambia uongo wakati unashtua afya yake na unavuruga saikolojia yake, anapokuja kugundua ukweli atakuchukia sana, hata kama unajiita mtaalamu au unajiita ni profesa, atakudharau kwa sababu unazungumza uongo ambao hauna tija, lakini vile vile unaleta matatizo kwenye familia yake, kwa sababu unamfanya awe na mawazo mengi, anashindwa kuelewa ukweli uko wapi. Kwa hiyo unamvuruga badala ya kumsaidia. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.